Vipengele vingi kwa sababu vipengele vyote vimehusisha wasanii ambao ni wakali na ni wasanii ambao wamefanya vizuri na wasanii ambao wana ushindani. Kwa hiyo ukiangalia album bora ni kipengele kikali, msanii bora Bongo Flava kipengele kikali, msanii bora wa hip hop kipengele kikali. Kwa hiyo kwa ujumla vipengele vingi ni vizuri kwa sababu ya aina wasanii ambao wameshirikishwa.
Tujaribu kumzungumzia Niki wa Pili. Je, kuna tofauti yoyote kwa upande wako labda unaiona Niki wa Pili wa kabla hajawa mheshimiwa na Niki wa Pili wa sasa ambaye tunatanguliza neno mheshimiwa mbele? Kuna tofauti yoyote ambayo
Alright, malizeni kwa Niki tu hapo hapo.
Kwa sikumfahamu mwanzoni, sasa hivi namfahamu. Lakini role yangu pia kwenye industry imepungua kwa maana ya kwamba sasa hivi huwezi kuonana na perform, labda siwezi kuwa studio mara nyingi kama ambavyo nilikuwepo zamani, lakini nahamia upande mwingine wa pili, kupushi sera bora za kuboresha mziki. Kama mlikuwa mnafuatilia siku ya uzinduzi wa hizi tuzo, mimi nilipewa tuzo ya kipekee kama mmoja wa wasanii ambaye alipigania kurudi kwa tuzo za mziki. Ndio.
Labda wewe kama msanii wa Weusi, na hivi nyuma tulikuwa tukishuhudia Weusi wakiwa wanachukua tuzo tofauti tofauti, na sasa hivi kidogo kama kuna hali ya kuwa kama kwenye game kama mmeisusa hivi. Hilo wewe pia unalizungumziaje kama msanii?
Game hatujasusa, tumefanya album na moja ya kipengele bora ambao album bora, album yetu ipo, lakini mziki ni cycle. Hauwezi kuwa msanii mmoja unafanya vizuri kila siku. Leo utafanya vizuri sana, kesho utafanya vizuri kawaida, kuna mwingine atafanya vizuri sana, kesho unaweza kurudi kufanya vizuri sana. Kwa hiyo hii ni cycle ya kawaida kabisa ya kwenye entertainment.
Okay, speaking about Weusi, tumeona ni mara ya kwanza baada ya wewe kuwa mheshimiwa kuingia katika uongozi rasmi, imekuwa Weusi wamekuwa kazi za kwanza kabisa kutolewa, isipokuwa wote timu nzima hamjakamilika. Je, hii itaenda kuleta labda tuseme mtikisiko katika crew yenu ama kuna umuhimu wowote, na pia kuna umuhimu wowote labda wa kuongezeka mtu mwingine yoyote kwa ukava labda kama kagepo hivi fulani?
Ambacho nataka niwaambie kwamba Weusi wako studio wanakuja na albamu mpya na mimi nitakuwepo kwenye albamu ya Weusi. Kwa hiyo kama kuna watu walinimisi nitakuwepo.
Sawa, uelewa wa Niki kwenye muziki umekuwa mkubwa sana since day one. Tungependa kufahamu kabla tujaruhusu ule utata ambao utaendelea katika mitandao kuhusiana na swala ambalo limetokea katika tuzo hizi. Tupe kidogo uelewa kuhusiana na tuzo ya heshima katika muziki pia.
Tuzo ya heshima unapewa kwa sababu unakuwa umefanya kitu kikubwa kwa muda mrefu, kitu ambacho kimegusa watu wengi, au kitu ambacho kimetengeneza njia ya vitu vingine vikubwa kukua katika njia hiyo, au kitu ambacho sema umelima shamba alafu mimea mingi ikakua. Kwa hiyo mtu ambaye unaona siku hizi anapata tuzo ya heshima anakuwa amefanya kitu ambacho ni zaidi ya kile ambacho wengine wamefanya.
Sawa, tunashuhudia sasa tuzo zinamwangukia ama imeshamwangukia msanii Diamond Platnumz ambaye amewekwa kwenye level moja na watu kama Ruge Mutahaba, marehemu Bi Kidude na vitu kama hivyo. Mijadala ambayo itaenda kuzuka mitandaoni na kila kitu. Wewe comment yako inakuwa ni ipi katika hili?
Sasa sielewi. Mimi ukiniambia Ruge amepata tuzo ya heshima, tunajua kwamba Ruge ni champion wa industry ya Bongo Flava. Diamond amepata tuzo ya heshima, tunaelewa mchango mkubwa wa Diamond kwa maana ni msanii ambaye amepeleka Bongo Flava kwenye level nyingine.
Ana deserve.
Ana deserve kwa 100% kabisa, wala hilo halina doubt. Na wala Watanzania tusijenge tabia ya kushambulia watu ambao wameonyesha njia au watu ambao wametengeneza blueprint. Siku zote duniani watu wanatafuta formula. Hii mic ni formula, au sio bana? Hiyo kamera ni formula. Mtu aliyegundua formula ya kutengeneza kamera amefanya kuwa kuna kamera nyingi. Diamond amekuja na formula nyingi za namna ya kufanya showbiz, namna ya kuinvest, namna ya kujipackage, namna ya kuvuka pale ambapo wengine waliishia. Na ukiangalia kizazi kinachofuata sasa hivi cha wasanii wengi wanafanya vitu ambavyo wamejifunza kwa.